Ni hii leo tuko naye Maina Gatheru ambaye ni mmiliki wa kituo cha kuoshea magari ambaye miongoni mwa wale ambao wamewafaidi, alikifungua kituo hicho ili kuwafaidi watu walio na mapungufu au matatizo mbalimbali ya kiakili. Shukrani sana kwa kuwa nasi, na tuko na John Mwaka Mutinda ambaye ni mmoja wa wale ambao walifaidi. Kwanza nianze nawe John, ulifaidi vipi katika kituo hiki?
Kwa ile kitu nilifaidi, boss Gatheru alinitoa kwa Special Olympics Kenya, ambale nilikuwa nacheza kwa mpira wa mkono unaitwa handball. Ndiye alikuja akatuletea kijana, na huyo kijana tukianza kukimbia naye, tukaanza kutrain pia kukimbia naye, tunamuonesha pa tunaweza enda hivyo pia.
Na tatizo lako haswa lilikuwa ni nini kabla ya kukutana na Maina?
Tatizo yangu nilikuwa Nairobi Special School, nilikuwa slow learner. Na kwa zamani nilikuwa mdogo singeweza kulia. Ulimi yangu hata kuongea ilikuwanga zito sana. Ya, kuongea niliongea juzi tu. Alafu tena watu wengi hata nyumbani kuelewa mother tongue kwangu ikakuwa shida kujua yote. Yeah. Sasa ndo nikajua huku Nairobi hiyo Kiswahili peke yake. Yeah.
Kwa hivyo kabla ulikuwa umetueleza ulikuwa katika Olimpiki, ulikuwa ukicheza.
Yeah.
Wakati huo ulikuwa ukicheza, ulikuwa tayari umeanza kujua kuzungumza?
Yeah.
Ulikuwa na ulijua vipi kupitia hiyo special school?
Hiyo special school pia.
Na umetueleza ni juzi, juzi ni lini? Mwaka uliopita au ilikuwa wakati gani ambapo uliweza kupata ule uwezo wa kuweza kuzungumza na
208. Yeah.
Na ndio ukapata pia uwezo wa kuandika?
Yeah.
Na
Kuandika hapana mpaka saizi. Yeah.
Bado una hilo tatizo na kusoma?
Yeah. Pia kusoma pia shida. Yeah.
Lakini bado unaendelea na masomo katika hiyo special school?
Kwa special school hatukuwa tunajua masomo. Tulikuwa tunafundishwa tu foot mbao tu hesabu na kutengeneza carpet ya kushona ya mkono hii. Yeah.
Kwa hivyo na umewahi kutafuta usaidizi ili uweze kupata kuweza kusoma vile ambavyo sasa umeweza kuzungumza, umewahi taka kujua kuandika na kusoma?
Hapana, juu hiyo tatizo ilinisumbua sana na akili yangu haikukuwa hapo. Akili yangu inakuwa kwa mchezo.
Oh.
Yeah.
Na kwa hivyo umeambiwa tatizo lako ni nini haswa?
Tatizo yangu, yani kitu napenda maishani yangu zilikuwa vitu mbili.
Na michezo.
Kazi ya mikono peke yake.
Naam.
Lakini sikubeba vitu mzito. Na nilikuwa naosha magari kwa estate, Nyayo Estate.
Naam.
Yeah.
Na mtazamaji, wageni wetu leo studioni tutakuwa tukisikia kutoka kwa Maina ambaye alianzisha kituo hiki cha kuoshea magari ili kuweza kuwafaidi watu kama Mwaka ambao wamefaidi pakubwa. Wewe binafsi, kuna shujaa mahali ambapo unaishi ambaye ungependa tumtambue? Je, kuna shujaa ama mtu ambaye anafanya kitu ambacho kinabadili maisha ya wengine katika jamii ambaye ungependa kumtambua na sisi wengine pia tumtambue? Tuelekezee kauli hizo kupitia nambari 22155 bila malipo yoyote kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Tutakuwa tukiwatambua mara kwa mara. Maina, tueleze nini haswa kilikupatia msukumo wa kuanzisha kituo hiki cha kuoshea magari?
Asante sana Zubeda. Kwanza kabisa niko na kijana pia ambaye ako na matatizo ya akili. Ako na ile inaitwa autism. Na kwa ulimwenguni mzima research ile imefanywa imeonyeshana kwamba asilimia 80, 80% ya watu ambao wako na shida za ubongo hawapati makazi. Kwa hivyo nikaona ni mzuri nitafute mbinu ambazo naweza nikajaribu kusaidia vijana ambao wanaweza wakajikimu maishani. Hapo ndipo hiyo idea ya kuanzisha car wash ilikuja. Watu wengi huwa wanafikiria nilianzisha kwa sababu ya kijana yangu. Lakini kama ingekuwa ni kwa sababu yake, tayari ningekuwa nimeshafunga. Kwa sababu yeye mwenyewe hajaonyesha ile interest ya kuosha magari. Lakini Car wash inafaa kuwa kama mojawapo ya zile tunazitanga vocations ama courses ambazo wazazi wanafaa wajaribu watoto wao, ajaribu kama ni vile amesema kutengeneza mat, ajaribu ku carpentry hii ya kazi ya mbao, kazi ya chuma.
Mm. Mm.
Alafu sasa nimeongezea car wash.
Mm.
Wazazi wanaweza wakajaribu waone ama watoto wao wanaweza wakapata hiyo opportunity ya kuosha magari, na aidha waandikwe mahali ingine ama wafungulie biashara yao ya kuosha magari.
Mm. Na wengi labda wale ambao wanatazama ndio ametueleza kuna mambo mengine alikuwa akiyafanya kama carpentry, kutengeneza mat. Wewe binafsi mbona car wash? Nini ambacho kilikupea lile wazo la kufungua car wash ikilinganishwa na vitu vingine ambavyo vipo?
Kwanza kabisa nilikuwa naosha gari na mtoto na huyo kijana yangu kila Jumamosi, gari langu namuita nje, tunaenda tunaosha gari, alafu nampatia kama tip ya kama 100, lakini namuonesha ni mshahara nimemlipa, kwa sababu kama sasa amefikisha miaka 18.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo nilikuwa namtayarisha akishahitimu kuwa mtu mzima anafaa kuanza kupata kujikimu maishani mwenyewe, na njia moja ni kuweza kufanya kazi, alipwe, apeleke hiyo pesa hata kama ni kwa bank, alafu aweze kutumia hiyo pesa baadaye.
Mm. Mm.
Alafu pale ninapofanya kazi kuna mahali tunaegesha magari yetu kama wafanyikazi wa Kenya Power.
Mm.
Nikaona kuna magari huwa wanapata vumbi kwa sababu ni mahali ambapo pamejificha.
Mm.
So nikaona hii opportunity naweza nikaanzisha car wash karibu na hapo. Alafu niwe nikileta vijana ninawatrain kuosha magari, alafu baadaye naweza nikawatafutia makazi karibu na pale ambapo wanapoishi.
Mm. Na unapozingatia kwamba ni watu ambao wako na matatizo, umetueleza kwamba jamii jinsi ambavyo ipo huwa haiwatambui haswa ambao wako na matatizo kama haya, na ndiposa wanasahaulika katika ajira. Je, wale ambao wanaifahamu hii car wash ambayo uko nayo, ile ambayo umeifungua kwa ajili ya watu kama hawa, wanasemaje?
Wanaipatia support sana kwa sababu wanaona benefit ambayo inaweza ikasaidia watu wale ambao wamekuwa stigmatized katika society, na kwa hivyo wanazileta magari zao.
Mm.
Pia tumeanza kuwafunza kuosha carpets, kuosha viti za gari.
Mm-hmm.
Kwa hivyo wengi wanaendelea wakijua na wakileta magari yao.
Kwa hivyo mafunzo hayo yote unawapatia wewe mwenyewe, uko na wataalamu ambao wanawafunza au inafanyika vipi?
Ya, kuna vijana nilianza nao ambao wamefunzwa, nimewapeleka kwa car wash zingine waweze kupata hiyo experience, ndio sasa waweze kuwafunza jinsi ya kuosha magari na kuosha carpets na viti pia.
Mm. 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 Kwa hivyo maisha yako yamebadilika vipi Mwaka tangu ulipoanza kufanya kazi hii?
Maisha yangu imebadilika sana ya juu kuangalia nyuma sikaweza kusave, lakini kwa saizi na save, yeah.
Mm. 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 Mm.
Na yenye inanisaidia sana, yeah.
Mm. Na mm.
Juu kitu nilikuwa napenda sana ni car wash, yeah.
Mm-hmm. Mm. Mm. Kwa hivyo ndio iko kwa roho yako.
Na hiyo ilikuwa kwa roho yangu, yeah.
Kwa hivyo sasa ukisave, mpango wako ni upi? Nini ambacho ungependa kukifanya baada ya hapa?
Na save kwa ajili niko na ingine bado, niko na kuku zingine nataka tu niongezee bado kwa ile mradi wangu ya kuku, yeah.
Mm. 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 Na wao wenyewe wale ambao wako na matatizo sawia na yale ya Mwaka au wale wengine ambao uko nao, umetueleza uko na wangapi?
Sasa niko na watatu.
Uko na watatu. Wao wenyewe wanataka kujitokeza kwa sababu unajua kuna vile ambavyo mtu ameona jamii imemchukulia kwa njia fulani. Wao wenyewe wanajitokeza kwa urahisi kutaka kufanya kazi kama hii.
Kwa kuwa wako tayari na matatizo ya kiakili, huwa nategemea wazazi wao ama wale wanaitwa guardians, kwa sababu mpaka wawalete kwanza waweze kupata ile confidence ya kumwachilia akuje kwa hiyo car wash, kwa sababu najua wengi wao huwa wanaweka nyumbani kwa sababu ya wanaogopa akimwachilia aende mahali ambapo haelewi na watu hawamuelewi, atakuwa safe ama anaweza akajirudisha nyumbani.
Mm. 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 Mm.
So inakuanga na hiyo changamoto ya wazazi, na ninawaomba sana waweze kujaribu kuwapatia hawa vijana hiyo opportunity waweze ku take that inaitangwa leap of faith, na waamini kwamba wakiwawachilia katika society kila kitu itaenda mzuri.
Mm. Na bado nikiwa kwako, kwa sababu umesema unatoa changamoto kwa wazazi, wewe binafsi nini ambacho kinakupatia changamoto wakati ambapo unatangamana na watu walio na matatizo mbalimbali ya akili?
Okay, wengine wanakuja ambao tayari kwa sababu kwa muda mrefu katika hii nchi mambo ya kama autism haikuwa inaeleweka.
Mm. Mm.
Kwa hivyo watoto wengi walikosa ile early, inaitwa early intervention. Kwa kukosa hiyo early intervention unapata mtu amekuwa mtu mzima lakini hajapata ile usaidizi ambaye alikuwa anafaa kupata akiwa mtoto.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati anakuja pale unapata bado ako na challenges zingine ambazo ni ngumu. Kama unaweza ukapata ile social, kwa sababu ile kuingiana na watu inakuwa ni shida. Unaweza ukapata ameongea mbaya, ametusi mtu, amefanya kitu.
Mm.
Kwa hivyo hizo changamoto ndio ambazo ninazozipata wakati wanakuja katika kazi.
Na unazishughulikia vipi?
Najaribu kuwaeleza watu ambao watu waweze kuwaelewa na wapatie muda wa kubadilika, kwa sababu pia nataka waweze kujua wakati wameenda katika society pale ambapo wametoka, wakiona mtu ambaye ana behave namna hiyo wanajua huyu ako na autism, ako na ile conditions.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ni part of kueleza society na society education and awareness.
Mm. Na mpango wako katika siku za usoni ni upi? Ni kitu ambacho ungependa kuendelea nacho au ilikuwa tu ni hali ya jaribio?
Hapana, ningependa kujaribu kama sasa hiyo car wash pale iko mahali ambapo pamejificha. Kwa hivyo unapata magari mengi hayapiti hapo.
Mm.
My future plans ni kufungua mahali katika main, kama main road, mahali ambapo kuna a lot of traffic, so that watu wengi wanaweza wakapata kujua, kupata hiyo awareness.
Mm.
Unaweza ukapata opportunity ya kuandika wengi kama hawa, alafu ukizifungua hata kama moja nimefungua Nairobi, moja imeenda Nakuru, kwa sababu wakati mwingine unapata shida ya mzazi anakupigia simu akiwa Nyeri, anakwambia kuna mtoto ambaye anataka kuja kwa mafunzo ya kuosha magari, lakini sasa unashindwa sasa Nyeri na hapa, na project yenyewe haina mahali ya kulala, unapata sasa inakuwa changamoto.
Naam. Mm. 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 Naam. Mm. Naam.
Kama ingewezekana ingine iwe mtu mwingine aweze kufungua kama hiyo Nyeri, unaona itasaidia wale vijana wako pande ya Nyeri, Mombasa, Kisumu na mahali pengine popote, kwa sababu magari yako kila mahali katika hii nchi.
Naam. Naam, kwa kumalizia John, ujumbe wako ni upi?
Ujumbe wangu yenye nahimiza wazazi wengi kama sisi disabilities, wengine wengi hufungiwa kwa nyumba.
Mm.
Juu wakati nilikuwa nafanya CRS therapist wa watoto, wengine walikuwa wanafungiwa kwa nyumba.
Mm.
Kijana mzima kama mimi anafungwa kwa nyumba, hana pale ya kutoka. Lakini naomba tu wazazi wasifungie watoto kama sisi kwa nyumba.
Mm.
Juu watutolee tukua pamoja na wale wengine, na tukiungana na wale wengine, hao wengine pia watatufunza kazi.
Naam. Mm.
Juu hata mimi nimekaa na wengine, niko na different yangu na hao wengine.
Naam.
Niko na hawa wanaoa, niko nao pia wanajitegemea.
Mm. Mm.
Na mimi niko na sitakaa hivyo peke yangu, wacha hata mimi pia nijaribu kama wao.
Naam. Naam.
Yeah.
Asante sana. Na Nyabola wa Budalangi anakupongeza sana kwa kuzungumza, kujitokeza na kuzungumza na kutoa ushauri ambao unautoa. Shukran sana kwa muda wako. Na pia Maina tunasema asante sana na pongezi sana, na leo tunakutambua kama shujaa wa wiki. Asanteni sana kwa muda wenu mtazamaji. Yamekuwa ni mahojiano yetu ambapo tunamtambua shujaa kila siku ya Ijumaa. Kuna wengi ambao mmenitumia watu ambao mnawatambua kuwa mashujaa. Tutawatafuta na tutawaleta hapa studioni. Sasa hivi tupate sehemu ya fahamu ishara. Nimekuwa wako Zubeida Koome, mtangazaji kwa lugha ya ishara amekuwa ni Meresha Owiti.